Ajui tu mwani tu, nikamwambia siko sawa tu mwenyewe, nimechanganya kidogo familia, lakini nenda kwa sababu hata hapo nikisema tu hivi naweza kusababisha matatizo mengine. Nikapumzike kwanza. Nikawa nimepiga tu nusu siku ile, nikajua niende nikapumzike. Mpaka nafika hiyo nyumbani yenyewe nisharudisha chenji sio chini ya mara 4 njiani. Noma, yani noma mwanangu, wewe madawa hatari. Ayaya. Utasema huyu jamaa na mwani, utashangaa tulikuwa tunaongea hapa vizuri tu lakini sio poa mwani arosto. Madawa Maseribei hamna mji mzima mwanangu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Jioni ndo anapita mjunki mmoja kipande kile tena anapita pale kwa kukimbia mbio. Da, nimepigwa simu huko bwana eti. Yaani sio poa. Da, kama na waikazi hizo speed hizo pita nazo pale. Kaona yule si bure yule. Kuna kitu hapo atakuwa nao, ngoja nimfuate. Nikabidi niingie ndani tena nichukue pale hela mwanangu, kati ya mfukoni kwanza. Hapo story hata na wachumba ndani ya kuona maelewano, famasiana na unga ulivyokuwa nuksi. Hebu niache. No, maana nakwambia hapa hakuna kendi, hakuna mzungu kwanza hapa. Arosto yuko kwamba hebu niache kwanza. We. Mzungu analalamika tu, haya madawa. Anayalani vibaya mno, anayalani vibaya mno. Kendi akawa sasa na yeye ndio anakandia, lakini sasa yeye ashapita kule mitoto hii anaijua, akawa zile hali ninazozipitia mimi, yeye kwake yeye anajua ni za kawaida.
Mm. Anazijua.
Sasa yule mzungu ndio akawa yeye anapata tabu. Si unajua zile, akawa ananionea mimi huruma na huku na yeye mwenyewe anapata tabu.
Mm.
Bwana, mara ya tumbo, mara hivi, mara umeinuka ama umekaa kisa kisa, anamwambia wewe huyo achana, yani kwa sasa hivi wewe muache tu. Usimuulize nini wala nini, wewe mwisho wa siku anaweza hata kukupa mikofi bure. Wewe mkaushie tu, fanya kama humjui. Sasa unajua bwana, mtu ambaye mapenzi yani yanakuja tu mapenzi automatically, anaona mtu wake afu uko vile kwenye hali kama ile, alikuwa anaumia sana mpaka baadaye sasa ndivyo kuja kupata vyombo sasa. Saa 6 usiku ndo mzee baba siku hiyo napata mtolijo baada ya siku mbili nzima, ya tatu ndo ile saa 6 usiku. Tika tika naenda kule kwa mwanangu Uche, nakutana ndoo, yani kichwa mwili upo kitandani, mwili upo kitandani, ndoo huko kichwa kipo kwenye ndoo huko. Yaani anaweza kufanya anarudisha kwenye ndoo huko, mwili upo juu ya kitanda huko. Noma hoi, ndo naingia mimi pale. Na Mungu ya mwanangu naona kichwa tu ndo kipo kwenye ndoo hivi.
Mm.
Hatari. Nawacha kwanza mdude, si unajua zile, nikawacha kwanza mdude mwanangu, nikapiga mbili, nikampa tensi mwanangu, si unajua zile. Mwanangu kama kuiona yeye alifikiri nampa sigara tu, akaniambia bwana, utaniongezea maumivu tu. Nikamwambia vuta kitu hicho kimeingia, si unajua zile. Yeye alijua sigara, tunamwambia vuta kwanza kitu hicho. Huwa ndo nampa kitu pale, Uche anapata nguvu ya kuweza kubeba sasa matapishi yake na kusafisha sana. Na sio poa wewe Babu Sefu, yaani tunaongea tu hapa lakini wanajua waliopita huko, wanajua hiyo hali. Babu Sefu sio mchezo.
Mm.
Kikombe cha chai kushika mtu una uwezi. Ikifika siku ya tatu yake hatari. Unatapika mpaka unaona sasa huu utumbo unataka kutoka. Chakula chote kitaisha sasa tumboni, afu sasa unaona kama ni utumbo unakuja.
Nyongo anamaliza.
Nyongo yote inaisha, yani mpaka maji yote kila kitu inaisha, sasa unataka uje utumbo. Noma wewe. Sasa tumemaliza pale sana, nampa mwanangu mtoliji kwanza, anatia makamavu vizuri. Anatweta. Siku ya pili yake sasa tunaenda kazini. Oh, nilijitwika ile ile, yani nilivuta sikulala usiku mzima, nikawa tu mimi natoa mtulijo tu. Ile kwanza ile saa 6 mpaka usiku mzima, mpaka ile saa 1 12 najiandaa pale pale tu kwenda kazini. Huko kitu kipo mdomoni yani, ile si unajua zile.
Mm.
Naingia kazini niko full, yani kama gari nalo geji ndani inasoma mnano nasoma, si unajua mzee. Niko full vyombo naingia kazini pale. Sasa bosi ananishangaza sana. Leo nipo sawa kama kawaida, yani mchaka mchaka ule ule. Sasa kidogo kidogo nani kama napitiwa kidogo. Vyombo nimevizidisha sasa.
Mm.
Nimevila vingi, vyombo vinaanza kunichukua. Nikikaa kidogo naenda tunapiga story, alafu tena Sasa bosi yule hajawahi kupita kwenye madawa, hajui, yeye akawa anaona tu labda nina usingizi.
Mm.
Ananiuliza, jana unaonekana hujalala wewe. Nikamwambia, yani wewe acha tu, nilivurugwa sana na sikulala huwezi amini. Na ndio hapa na usingizi, nikambalishia picha vile vile anavyosema yeye.
Lakini mimi mwenyewe ninajijua. Yeye anajua mimi na usingizi, lakini mimi najua hapa vyombo nishavizidisha.
Mm.
Basi yule bingwa mwanangu ikawa imeenda imekwenda imekwenda, tunafanya kazi vizuri na nini, mshahara nikapokea nini, mwezi wa kwanza ukaisha. Ukaja mwezi wa pili nini, tunaenda fresh tu. Yaani sijui ndo vidudu mtu naweza kusema au sijui ni yeye mwenyewe, ikawa inaanza yashaingia ingia maneno mule mule kazini. Yameingia ingia maneno vipi? Bosi nikawa namuona yani kwanza uaminifu ukawa unaanza kupungua. Na sisi hatujaanza hata kuiba wala nini. Si unajua zile bado tunajitahidi mshahara wetu tukipokea, tunajitahidi kutumia vizuri tu, wala tusikanyage yani mule. Yani in short kwamba ni kazi mwenyewe nilikuwa nimeipenda kiasi kwamba hata nikaona nikisema niharibu humu itakuwa sio kweli.
Na mshahara mko mnalipwa shilingi ngapi mshahara?
Pale wananipa 16,000 tu Landi kwenye malori yale 16,000 kwa sababu mimi na kodi 14. 16,000 nikaona poa tu hapa 16,000 mimi nikilipa kodi na nini ile pale guest. Yaani inabakia sometime 10,000 nzima yani kwa mwezi nakuta naipata tu na maintain mambo yangu mengine mengine kwenye malori pale.
Mm.
Kwa 16 hii ile buku nzima natia sometime bando na nini, yani hivyo na maintain mambo yangu na sometime inabaki 9,000 nzima.
Mm.
Service ya vyakula nini, tunajua nakula good time vizuri, tunaishi vizuri tu. Sasa ikawa kwenye kubalance madawa sasa kwamba kupunguza dozi ndio ikawa utata. Visenji vipo, dozi haipunguziki, inazidi. Dozi haipunguziki, inazidi. Si hela ipo, yani unapozidi kuwa na hela na dozi ndio inazidi kuwa kubwa, haipunguziki.
Ndio inazidi kuwa kubwa. Mm.
Sasa kila nikijitahidi mwenyewe, bibi huku namwambia nimepunguza dozi, mpaka ikafikia hatua sasa basi mshahara, ukishapokea mshahara basi tukae nao sisi. Poa, lakini kama mimi mwenyewe najibia, yani nafanya mbinu nyingine mbadala, najikuta kwa siku navuta mara tatu mara nne. Najibia mwenyewe nazinyonga sigara zangu, nazinyonyea kabisa kila kitu, afu nazitia kwenye pakti langu lile la sigara. Nikishazitia mule nazichanganya kwenye zile sigara zingine, au nazipekecha, naipekecha ile sigara afu nachomekea. Kwa hiyo ukiona wewe unaweza ukaona sigara tu ya kawaida hii, kumbe ni shati ya na mdude wangu mule mule. Nikawa navuta sometime waya waya kama navuta sigara, si unajua sometime unasaga gramu 10 nzima, afu nanyonyea tensi ya kwanza naweka pembeni, tensi ya pili, unaikuta kwenye ile pakti langu sigara zote 20 kwenye pakti zinazokaa zote nimezinyonyea kazi. Kwa hiyo kama mimi waya waya, yani sigara yangu tu mimi nakula mdude mwanzo mwisho. Muda mwingine sasa naanza na kutinga sasa humo humo kazini. Bosi sasa alivyokuwa nuksi.
Madawa yalivyokuwa ni noma.
Sasa bosi anaanza kushangaa performance yangu inabadilika. Sijui nini, utendaji wangu wa kazi unaanza kubadilika yani. Maana kwa mvivu mvivu sana saa nyingine, si unajua nikichakula unga mwingi tu yani mimi nataka nipumzike tu, umeona bwana.
Mm.
Sitaki yani yeye nikiambiwa wewe bwana hebu nenda kachukue, nenda pale Temeke kachukue gari au nenda sijui wapi kule kaifuate ile gari ipeleke gereji au sijui gari fulani inatakiwa ikafanywe service bwana, yes mpo hivyo. Sasa vile visafari safari hapa na pale vile naona kero. Unajua zile naona kero. Bosi anaangalia mbona huyu mwanzo hakuwa hivi?
Mm.
Unaelewa hivi? Mimi nikishika sometime moja naenda kule emergency room nalala sometime, kuna chumba cha kupumzika mule mule. Naenda mule kufika mule nalala kabisa. Vyombo vingi unaona. Muda mwingine mara bosi anakuja ananiamsha yeye. Vipi unaumwa? Unaambia hamna siumwi basi. Nakurupuka pale. Aliniambia nini huyu? Nilikuwa nafanya nini? Naanza kukumbuka pale pale. Kwa hiyo performance yangu ya kazi tena ikawa sasa inaanza kushuka yani.
Inaanza kushuka.
Alafu sivyo ndiko mwanzoni na sasa hivi tena yuko mpera mpera mwanzoni jeshi jeshi kweli, unajua zile.
Mm.
Mpera mpera. Hiyo trip ya Jobegi nikaipiga kwa siku tatu tu go and return. Siku nimefika kule sikukaa kilomita 1000 nimezimaliza afu sikukaa. Yaani nimemaliza tu kushusha nikageuka. Si yani mpera mpera yani, unajua zile. Sasa performance yangu ikawa inashuka ya kazi. Bosi anaona sio kweli. Siku ya kwanza si ndo naenda kuitia kampuni ya Sara mzee baba.
Mm.
Nimekula vyombo, nimekula vyombo, nimekula vyombo. Yaani yeye tena mimi mwenyewe ndiko pondo nakufa. Sema basi tu mwanangu. Unajua gari za kisasa, gari mpya hizi mwanangu, unapokuwa mpata ajali, kuna alama bulletproof yanakuja ya begi yale yanakugadi.
Airbag zile.
Oya, yaani ndikuta niko tu kwenye ile ya begi mwanangu.
Mm.
Yaani niko speed ile sijui 130, sijui 150 ile, si ndo nikatinga hapo hapo mzee baba. Oya.
Nipo kwenye chuma nimekanya, nipo kwenye chuma, nipo kwenye chuma, nipo kwenye chuma, niko speed, niko speed. Unajua zile sometimes kwa mnapenda sana kuendesha usiku, mkeka tu, unajua ishapiga zangu furu ni kumbe mwanangu ngoma inahama kwenye reli, inahama.
Mm. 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 Naama ya kula chake.
Inaanza kula chake mwanangu, mimi mdogo sina habari yani. Kumbe nimeti. Alafu sasa chanzo cha ile ajali kuonekana mimi.
Uzembe.
Huyu bwana hakuna sijui gari, yani ni uzembe wa dereva. Umeona bwana? Kuna vimemori vinakuwa kwenye gari mule mbele kule mwanangu. Wewe sio poa mwanangu, kampuni za kizungu hizi mwanangu sio.
Mm.
Ikaonekana kabisa chanzo cha ile ajali ni kabisa ni uzembe tu wa dereva ni yani tairi nini unafanya. Bosi aliongea kichizi yani kaongea kichizi. Wewe bwana kuna kitu utakuwa unatumia wewe si bure. Huku hivi
Kwa gari lilipinduka lifanyaje?
gari gari nikalitupa chini.
Mm.
Gari nikaenda nikalitupa chini. Yani nimeenda nimehama nimehama, kumbe mimi sijui, nikaenda mpaka chini huku. Sijapata kugonga mbele wala nini mwanangu, kaenda nikalitupa tu chini kwenye bonde huku mwanangu. Nimekuja nimetoka mpaka nje ya reli, yani nje ya njia yani mwanangu.
Mm.
Mimi bali bila mimi kujijua nimetinga tu muda huo. Kumbe inatoka mimi sina habari. Inatoka mimi sina habari. Mpaka nakuja kushtuka hamadi niko kwenye ya begi. Unajua zile. Mongonyo mongonyo. Tenki ya watu nikalitupilia chini huku mwanangu, vuru vuru. Bahati nzuri ilikuwa halina mafuta, ni container tu kavu la kawaida. Yaani kama ingekuwa la mafuta nyuma mwanangu hatari, ningewaka moto wake hapo.
Mm.
Mimi nakuja kutolewa pale noma mwanangu kwenye mia begi, yani hatari, vuru vururu. Da. Angalia pale ajali. Kuangalia angalia mule mwanangu wewe. Kaangalia ile chuma iko spidi mno, kaja mpaka natoka kwenye njia.
Kalala huyo.
Huyu kalala uzembe wa dereva. Ndio pale alipoamini huyu kama kuna vitu anatumia huyu.
Anatumia.
Akaniambia hebu niambie kweli, wewe kuna vitu unatumia si bure. Sababu hapa hakuna gari labda ilitokea mbele ikakupiga fua, labda umeyumba au ufanyaje au si unajua zile. Hakuna. Unaona chanzo cha ajali ni wewe mwenyewe, ni uzembe tu. Tatizo nini? Na ulikuwa una wiki nzima hapo hujasafiri, huko tu nyumbani, ni long distance moja hiyo tu, yani uzembe. Nini tatizo? Sikumwambia. Nikamwambia bwana hamna tu, ule utakuwa ni uchovu tu na nini au basi tu nilipigwa nini. Nimeipiga kwanza ya kwanza hiyo, safari ya pili nikapewa ruhusa, nikarudishwa tena kazini. Sikufukuzwa kazi, sikufanya nini, nikawa nimerudi kazini kama kawaida. Shughuli za pale na pale zinaendelea, mimi kama kawaida asubuhi kukucha naenda kama kawaida, yani maisha yanaendelea. Ajali ya kwanza hiyo. Bosi akawa anajumlisha ajali ya kwanza na yale matukio ya nyuma nyuma tu, mara kunikuta kuta nimelala, mara hivi, si unajua zile, anajumlisha tu yani. Imeenda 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 imeenda, bosi akawa sasa anachoka zile tabia. Sijaanza kuiba hapo ndani, lakini tu zile tabia sometimes ushakula mdude mwingi, tabia zile bosi zikawa zinamchosha. Upande wangu kule mwanangu Uche na yeye kule mpera mpera naye unaendelea, sema sasa ajitahidi naye ku maintain ile dozi, lakini sasa kuna muda mwingine unapitiwa, unazidiwa. Sasa tabia zetu sisi zikawa zinafanana. Sio mule kuna section mbili, wale wabeba vidude nini, lakini kila mmoja ni malalamiko ya watu yetu yanafanana. Watu wawili tabia zao zinafanana. Hawa kuna vitu wanatumia hawa. Bosi sijui ndo kaenda kugundulika wapi siku ananiambia bwana wewe unatumia madawa ya kulevya. Akanichana tu automatically. Mimi nikajiuliza nani huyo alomwambia? Alafu mimi niliua mkataba urafiki na mashoga mashoga mule kazini mule. Nikawa sitaki si bati kali. Sitaki, nilijua tu tukianza urafiki na watu mwisho wa siku nitakuja siku yote kujisahau, afu itakuja kuwa baya. Kwa hiyo nikawaga mimi sina urafiki mule ndani. Bwana mambo vipi, nimekutana asubuhi. Poa bwana, buyo kali.
Mm.
Sina story nyingi. Nikawa sinaga rafiki mule. Nikawa najiuliza sasa nani huyu kamwambia? Basi alivyoniambia vile mimi nikawa sasa nimerudi namwambia mwanangu Uche bwana, da leo bosi bwana kaniambia hivi mwanangu, sasa ndo akanikuta kule nini nimepumzika kidogo mwanangu nimelala. Ananiambia mwanangu da mimi navuta madawa. Mkatalie. Basi itakupoweka anza kushtukia wewe kutokana na matendo yako.
Mm.
Nikamwambia basi ndio hivyo, ngoja tumsikilizie. Sema mimi nimemkazia, si unajua zile nimemkomalia. Nimemkomalia basi baridi. Poa. Asubuhi yake imefika kazini kama kawaida. Sasa nimepewa kazi pale, yeye ndio mpira mpira tena naendelea na kazi kama kawaida, naendelea na kazi, tunaendelea na kazi.
Mm.
Nimepewa tena safari nyingine niende Kapa, umeona bwana. Niende Kapa, Kendi akataka niende naye, twende naye, akaende kupaona nyumbani kwanza kidogo, akampe hai mzee kwao.
Mzee wake.
Nikamwambia basi poa, mimi safari yangu ya hapa ya Kapa nini, tutaongozana baridi baridi. Mzungu anambia basi poa, mpeleke nyumbani.